Wakubwa mimi bado niko Apple Store. Niambie mwanakitaa, maumivu wewe unayapatia ukiwa wapi? Nataka ni summarize vitu ambavyo vimekuja full review wanakitaa, nitawafanyia vizuri kabisa, niwaandalie video. Lakini moja ya kitu ambacho utakiona mwanakitaa kwenye Apple event, nadhani hata nyinyi mmeona ni AirPod Pro 3 imetolewa mwanakitaa, lakini pia tumeona Apple Watch 11 ambayo mwanakitaa inaweza kukaa na chaji mpaka masaa 24 ukiwa unaitumia. Lakini kingine mwanakitaa, utaona Apple Watch SE3, yani tunasema special edition ya tatu mwanakitaa, na wanasema kwamba imeongezewa kwenye upande wa fast charging, inaweza kuchajiwa mara mbili haraka zaidi ya ile ambavyo ilikuwa, lakini pia inaweza kukaa na chaji mpaka masaa 18 ukiwa unaitumia. Lakini kingine ambacho tutakiona mwanakitaa ni Apple Watch Ultra 3. Hii hapo mwanakitaa, cha kwanza kitu ambacho utakienjoy ni kwamba ina rangi mbili, ina rangi ya black lakini ina rangi ya natural titanium. Hii mwanakitaa inaweza kukaa na chaji mpaka masaa 42. Ni kitu ambacho hata mimi kimenivutia sana, na the way ambavyo display yake ilivyo mwanakitaa ni noma, yani ni top notch. Mimi upande wangu na Apple Watch Ultra 2, lazima Ultra 3 siachi hata kwa dawa. Lakini pia mwanakitaa, kwenye upande wa simu hapa, mama yangu, kitu cha kwanza tumeona iPhone 17 Air. For the first time iPhone wametambulisha iPhone yenye jicho moja ikiwa kama flagship tunasema, yani simu toleo la sasa hivi wametoa simu yenye jicho moja iPhone 17 Air. Na good enough ni kwamba mimi naona hii ni moja ya simu itauza sana kwa sababu bionic chip yake iko sawa na 17 Pro na 17 Pro Max kwa sababu zote zina A19 Pro bionic chip. Lakini pia wanasema hii ndo simu ambayo ni durable zaidi kuliko simu yoyote ya nyuma ambayo imewahi kutolewa, iPhone 17 Air. Lakini pia mwanakitaa, tutaona pia iPhone 17 Plain, tutaona 17 Pro na 17 Pro Max. Moja ya kitu ambacho utakishangaa pia, iPhone 17 Plain imekuja na kioo kikubwa, ina 6.3. Ukumbuke 16 Plain ilikuwa na 6.1, hii hapa ina 6.3, kitu ambacho hatujawahi kukiona. 17 Air ina kioo kikubwa pia 6.5. In case hujui kupima size, ukiishika iPhone 11 Pro Max ina 6.5, na maana hata 17 Air kwenye upande wa size itakuwa na 6.5 kama ambavyo ipo iPhone 11 Pro Max. Kioo chake ni hatari sana mwanakitaa, na ndo the most thinnest, at thinnest ndo hivi tusemeje hapa, ni simu nyembamba jamani, Kiingereza ni kigumu, ni simu nyembamba kuliko iPhone yoyote ambayo wewe unaijua. Lakini pia wanasema kwenye upande wa ugumu, hii ndo simu ngumu zaidi ukilinganisha na simu za nyuma, kwa sababu na yenyewe pia imekuja vizuri sana. Kwenye upande wa 17 Pro, 17 Pro Max ambao hii ni kipenzi cha wengi. Mimi upande wangu nimekuwa discouraged na rangi, lakini sasa ilivyo ni kwamba nasemaga hivi hivi kwamba sijapenda hii rangi, lakini ikija nitachukua. Kama ambavyo niliwahi kusema kwenye 14 Pro na 14 Pro Max, kupenda rangi ya purple, lakini nilitumia na sasa hivi pia hii rangi ya orange ni moja ya rangi ndo itaonekana ndo rangi ambayo itauza sana, kwa sababu ukishika hiyo ndo utaonekana umeshika simu nzuri. Kwenye upande wa bionic chip yake nadhani ndo the most powerful processor right now in the world. Kitu kingine ambacho kimenivutia ni kwenye upande wa kamera, hadi telephoto ina 48 megapixel, lakini pia lens yake imepewa nguvu sana. Wametuonyesha pale inaweza kutumika hata kushutia movie na vitu vingine. Full review mwanakitaa nitaifanya vizuri kabisa, wewe kuwa na amani, nitawafanyia vizuri kabisa. Hii hapa nataka tu niwaambie tu kwamba still bado nilikuwa naangalia hiyo Apple event. Nimeangalizia by the way Apple Store even though wao hawaja stream live. Hivyo ni vitu ambavyo vimenivutia. Mwanakitaa, kama nao uliangalia Apple event, kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kwenye Apple event? Na kama kuna kitu kimekuvutia mwanakitaa, mkombozi wako mimi bado nipo huku, nipe pre-order na rahisi sana itakufikia, na ukumbuke ukinichagua mimi umechagua kuwa na simu original. Huu ulikuwa ni utambulisho tu. Pre-order rasmi Apple anaanza kupokea tarehe 12. Sisi tu huwa tunapenda kuchukua pre-order mapema kwa sababu mwanzoni simu huwa zinapatikana kwa tabu. Kwa hiyo kama unachukua tarehe 12 mwanakitaa, tarehe 19 zinavyoingia sokoni mwanakitaa, wewe utakuwa mwanakitaa wa mwanzoni kabisa kumiliki iPhone 17, sio iPhone 17 tu, iPhone 17 original. Namna ya kufanya pre-order mwanakitaa, unaweza kutext WhatsApp kupitia namba yetu, lakini sio hivyo tu mwanakitaa, unaweza ukapewa utaratibu na soon pre-order zikishatolewa mwanakitaa itaanza kupatikana ofisini kwetu.